Unachofundishwa hapa kifanyie kazi. Huwa naambiaga watu siwafundishi kujaza notes, sawa. Inawezekana unajiandaa kuwa mhubiri, baadaye utakuwa na refer notes kwenda kuhubiri na kufundisha, sawa, fine, haina shida. Lakini hakikisha unatendea. Hapa tunafundisha vitu vingi sana. Tendea kazi unachofundishwa. Kazi saba za neno la Mungu. Namba moja, neno la Mungu ni mwanga au ni nuru. The word of God is light, au inaleta nuru kwenye maisha. Neno la Mungu ni mwanga au neno la Mungu linaleta nuru kwenye maisha. It brings light. Bwana asifiwe. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno la Mungu ni nuru.
Zaburi 119 mstari wa 100 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu,
Mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Taa.
ni mwanga wa njia yangu.
Anasema ni mwanga wa njia yangu. So the word of God is a lamp. Lakini anasema it a light my feet. Ni mwanga wa njia zangu. Kwa ukitaka utembee kwenye njia isiyo na giza, tembea na neno. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni nuru, na likiingia ndani ya mtu linaachilia nuru. Zaburi 119 nzima inaongelea kwa habari ya neno ukisoma. Bwana asifiwe. Kwa neno la Mungu ni nuru, na likiingia kwenye maisha ya mtu linaachilia nuru. Kwa kama maisha ya mtu yamejaa giza, neno likiingia linaachilia nini? Tukisema giza tunamaanisha matendo ya kale, tunamaanisha matendo yasiyostahili, tunamaanisha nguvu za adui na kadhalika. Neno likija linaleta nuru. Tumoja kana namwambia mwanafalsafa mmoja alisema, ukitaka kushindana na giza usihangaike, wewe washa nuru. Ukiwasha nuru giza linaondoka. Kwa the only way ya kushindana na giza ni kuwasha nuru. Kwa the only way ya kushindana na matendo ya giza ni kuleta nuru mahali. Lakini neno likiingia linaachilia nuru. Angalia Zaburi 119 mstari wa 30, 130.
130
Zaburi 119 130.
anasema kufafanusha maneno yako kwa watia nuru
Ehe, anasema kufafanusha. Hicho ni Kiswahili. Kufafanusha kwa nini? Kwa maneno yako, kwatia nuru. Ehe.
na kumfahamisha mjinga.
Na kumfahamisha mjinga. Ehe, sasa hapo Kiswahili chake ni kigumu kidogo sana. Kufafanusha, kwa kufafanusha nini? Biblia ya Kiingereza inasema the entrance of your word gives light. Bwana asifiwe. Kuingia kwa neno la Mungu ndani yako kunaachilia nuru. Kwa kama umekaa gizani, kama umefubaa, what you need, you need the word of God. Relevance ya maisha yako kwenye jamii inategemea kiwango cha nuru ulicho nacho. Nuru maana yake ni maendeleo. Nuru maana yake ni kibali. Anasema the entrance of thy word gives light. Kufafanusha kwa neno lako kwatia nini? Nuru. Kwa neno likiingia linaachilia. Bwana asifiwe. Anasema the entrance, kwa neno likiingia mahali linaleta nuru. The entrance of thy word gives light. Kwa neno likiingia kwenye moyo wa mtu linaleta nuru. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Ngoja nikuonyeshe sasa maendeleo ya mtu. Nilikuwa nawaambia wakati fulani, nikamwambia hivi, ukisoma Biblia hakuna sehemu utapata neno maendeleo. Tafuta Biblia hiyo. Maendeleo hayapo. Kuna misamiati ya Kiswahili kwenye maandiko hayapo. Kwa neno maendeleo hautaliona. Lakini tena neno nuru, neno maendeleo, neno ustawi, neno kuinuliwa limekaa ndani ya neno nuru. Kwa nuru maana yake nini? Ustawi. Maana yake nini? Kuinuliwa. Maana yake nini? Maendeleo. Maana yake nini? Kibali. Bwana asifiwe. Kwa kama neno linakuja linaachilia nuru, maana yake linaachilia kibali, linaachilia maendeleo, linaachilia ustawi, linaachilia kuongezeka. Haujanielewa? Leo nikuoneshe. Kila aina ya kuinuliwa inategemea kiwango cha nuru. Haujanielewa bado? Okay, ngoja nikuoneshe. Zaburi 61 nisome hapa nikuoneshe vizuri. Kwa kiwango cha mafanikio kwenye maisha kinategemea kiwango cha neno.
Zaburi 60:1 anasema, Ee Mungu, umetutupa na Tawanya, umekuwa na hasira, uturudishe tena.
Ehe. Sitaki nisome hiyo, nataka nisome Isaya anaposema inuka uangaze. Isaya 61, sio Zaburi. Isaya 61.
Isaya 60.
61.
Ondoka uangaze,
Anasema ondoka uangaze.
kwa kuwa nuru yako imekuja,
Okay, kwa kuwa nuru yako ifanyaje? Ondoka uangaze. Anasema arise and shine for your light has come. Endelea tena.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa sema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Imekuja. Arise and shine for your light has come. Kwa hiyo mtu ili arise na ashine anategemea kiwango cha nuru. Bwana asifiwe. So every success depends on the amount of access to light. Bwana asifiwe. Okay, ili mtu ainuliwe, ili mtu aongezwe, anahitaji kitu kinaitwa ufunuo, revelation. Na revelation inakuja baada ya ku-access nuru. So light brings revelation. Revelation brings rising. Bwana asifiwe. Anasema inuka uangaze. Sio kwa sababu wakati umefika, ni kwa sababu nuru imekuzukia. Na maandiko yanasema kufafanusha neno lako kwa tia nuru. The entrance of your word. Neno lako likiingia linaachilia nini? Nuru. Kwa neno likija linaachilia nuru. Nuru ikija inakufanya uamke uangaze. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa ni wa viwango vya kitongoji unahama unaenda wilaya. Kama ulikuwa wilaya unaenda mkoa. Kama ulikuwa mkoa taifa. Ulikuwa taifa kimataifa. Haleluya. Anasema inuka uangaze. Kwa nini? Kwa sababu nuru yako imekuzukia. The light has come. Bwana asifiwe. So every kind of success ni function ya access to light and revelation. Kila aina ya mafanikio tena kuinuliwa inategemea kiwango cha nuru na mafunuo. Bwana asifiwe. Nuru ikija, neno likija inaashia nuru na mafunuo. Kusogea mbele kwako kunategemea nini? Mafunuo. No light, no revelation, no rising. Anasema arise and shine. Sio because your time has come, your light. Bwana asifiwe. Jamani, amina.
Amen.
Nuru yako imekuzukia. Kwa nuru ikuzukia, wapendwa, tayari umeweka kitu. Nuru inakujaje? Neno. The entrance of your word gives light. Neno likiingia linaashiria nuru. Nuru ikija tayari unaamka na kuangaza. Sema amina kama unanielewa. Muda wangu alitushika nikuingiza haraka haraka tuende chap nimalize. Namba 2. Neno la Mungu ni chakula. The word of God is the Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Petro wa pili sura ya pili mstari wa pili anasema kama watoto wachanga waliozaliwa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa mpate kuukulia wokovu. Kwa mtu ambaye hana neno hawezi akakua. Ni chakula. Mathayo 4:4. Maana kwa mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Na hili neno nimekuambia ni rema. Kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Okay. You can read Yohana 6:35. Yohana 6:35. Unaweza kusoma pia Ebrania 5:12 mpaka 14. Anapoongelea aina za vyakula. Neno la Mungu linakuja kama nini? Kama maziwa. Ni chakula kama maziwa. Neno la Mungu likija kama chakula linakuja kama maziwa, like a milk. Na hiki ni chakula cha watoto wachanga. Wanahitaji neno changa, neno dogodogo. Na neno la Mungu linakaja kama chakula kigumu. It can be the chakula kigumu kwa watu wazima. Lakini pia neno la Mungu ni asali. Asali. Neno la Mungu pia ni kama nyama, linaonekana kama nyama. Lakini pia neno kama mkate wa uzima. Bwana asifiwe. Ukisoma Zaburi 119:103. Zaburi 119:103. Anasema maneno yako ni matamu sana kinywani mwangu, ni matamu kuliko asali.
Bwana asifiwe. Ila mwandishi wa Zaburi 119 apewe mawe yake. Bwana asifiwe. Sema neno ya Bwana ni matamu sana kinywani mwangu, ni matamu zaidi ya asali. Ukijua manake sasa umejua kutembea na Mungu. Maneno ni matamu zaidi ya asali. Kuna wengine kusikia neno linakuwa ni machungu zaidi ya. Sisi kwetu kuna mmea tunauita nkaka. Nkaka tunahitaji. Saidia daktari, mwanadamu nisaidie. Ule mti mchungu anatengeneza dawa sasa aloe vera sio nini? Aloe vera. Kuna geo likija linakuwa ni chungu zaidi ya aloe vera. Lakini mwandishi wa Zaburi anasema neno lake Bwana ni tamu sana kinywani mwangu, anasema ni tamu zaidi ya asali. Bwana asifiwe.
Amina.
Ezekiel 3. Ezekiel 3 anasema neno, akamwambia ale neno, eat the word of God. Kula neno. Ngoja neno ni chakula. Kama ni Mkristo ambaye hausomi neno usitegemee kuwa kiroho. Ni Mkristo ambaye hujibidishi kusoma neno usitegemee utakuwa na nguvu. Nguvu zangu zinategemea neno. Hausomi neno, hauombi. Neno na maombi vitu ambavyo vinategemea. Ezekiel 3.
Ezekiel 3:3 anasema,
Sawa.
akaniambia, mwanadamu,
Akaniambia mwanadamu,
lisha tumbo lako,
lisha tumbo lako.
ujaza tumbo lako kwa hili gombo nikupalo.
Jaza tumbo lako kwa hili gombo na unafanyaje na nakupa.
Ndipo nikalila,
Ndipo nikalia ile gombo.
nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu
Kinywani mwangu ilikuwa ni tamu kama utamu wa asali.
kama utamu wa asali.
Bwana asifiwe. Huyo ni Ezekiel. Gombo maana yake ni neno, eat the word. Tenga ratiba ya kusoma neno, tenga ratiba ya kusikiza neno, tenga ratiba. Nafsi ambayo haisikiza, yaani nafsi ya mwanadamu ilivyoumbwa haijaumbwa kukaa empty. You cannot be empty. Sikiza, there is no neutral ground in this earth. If you are not negative, then you are positive. Bwana asifiwe. Yaani ukimwi kama either unao au hauna. Sio unanielewa tunazungumza? Yaani wewe either sio wa Mungu au ni wa shetani. Hakuna kama mimi niko neutral mimi. Hai. No neutrality. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.